Naam, karibu kwa taarifa kamili iwapo unajiunga nasi kwa sasa. Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi wa serikali Francis Muthaura wametaka kesi dhidi yao huko katika mahakama ya kimataifa ya ICC zicheleweshwe kwa muda. Kesi yao imepangiwa kuanza tarehe 10 ya mwezi Aprili mwaka huu. Wawili hawa walitoa ombi hili mapema hii leo katika kongamano la ushauriano ambalo ndilo la mwisho la kujitayarisha kwa kuanza kwa kesi zao. Ombi hili linatokana na kwamba Kenyatta na Muthaura wamejitetea kuwa upande wa mashtaka umetoa ushahidi mpya na walikuwa hawajajulishwa. Muthaura alifika mwenyewe huko Hague ilhali Kenyatta alishiriki kupitia mawasiliano ya video. Mwanahabari Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Kongamano la mashauriano ambalo ndio kikao cha mwisho kabla ya kuanza rasmi kwa kesi mbili za Kenya katika mahakama ya kimataifa ya ICC huko The Hague, Uholanzi, lilianza leo na kwa muda wa saa 2 ilikuwa zamu ya Uhuru Kenyatta na Francis Muthaura kutoa hoja zao namna ya walivyojitayarisha.
Yes, Your Honor, I
Francis Muthaura ambaye yuko mwenyewe huko The Hague alikubali kufuata maagizo ya jinsi kesi itakavyoendeshwa mnamo Aprili tarehe 10 na 11.
Yes, Your Honor, I do confirm.
Uhuru Kenyatta naye ambaye aliamua kuwasiliana kupitia video pia aliridhia taratibu zilizowekwa. Hata hivyo, mawakili wao walilalamika kuhusu jinsi upande wa mashtaka unavyoendesha kesi dhidi ya wawili hao. Kulingana nao, upande wa mashtaka umejihami na ushahidi mpya na hili linafanya kazi yao ya kujitetea kuwa ngumu.
The prosecution, with a straight face, said that they would complete their disclosure in March and the defense should be expected to be ready for trial in March. There is a pattern of conduct that besets this court, in my submission, where the prosecution are not taking their disclosure obligation seriously.
Aidha, mawakili wa Uhuru na Muthaura wamesema kuwa ushahidi mpya unatolewa bila yao kujua na hivyo hawakupata nafasi ya kuupitia na kuudhibitisha kabla ya kesi kusikizwa.
Prosecution have abandoned an important witness whom on their own admission has lied about material facts and evidence, and there is more to come about that witness, and changed the nature of its case into being something else.
Kutokana na hali hii mpya, Kenyatta na Muthaura sasa wanataka kesi yao iahirishwe hadi pale watakapokuwa wamepitia ushahidi mpya ili kujitayarisha vilivyo. Lakini mawakili wa upande wa mashtaka na waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wameiomba mahakama isikubali ombi hilo. Kuhusiana na ombi la Kenyatta kwamba angependa aendeshe kesi yake akiwa hapa nchini kupitia mawasiliano ya video, jaji anayeongoza vikao hivyo amesema ombi hili lazima liandaliwe kwa maandiko ili jopo hilo la majaji lilipige msasa. Mahakama ya ICC bado haijatoa uamuzi kuhusu malalamishi hayo, japo inatarajiwa kufanya maamuzi mnamo Februari tarehe 25. Mashirima Kapombe, KTN Leo.